Hujambo mabibi na mabwana, wale ambao mnatazama kanda hii mahali popote mlipo, hujambo, karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa katika mtandao wetu wa Omokenya TV, na barikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Sasa hivi tumepakisha miezi miwili ili uchaguzi ufanyike katika taifa lile la Ethiopia, ili mwenyekiti katika Umoja wa Muungano wa Afrika AUC akaweze kuchaguliwa, na katika taifa letu la Kenya Raila Odinga amependekezwa kukiwania kiti kile. Kabla niendelee, naomba kuuliza swali na utatuandikia kwa sehemu ya maoni, comment section hapa chini. Je, unaamini Raila Odinga atafaulu kunyakua kiti cha kuwa mwenyekiti katika muungano wa Umoja wa Afrika? Utatuandikia kwa comment section. Karibu ili nikufahamishe, na ninaomba unisikize maana niko na evidence kwa kile ambacho naenda kuzungumzia siku ya leo kuhusiana na safari na ndoto ya Raila Odinga. Vile siri imefichuliwa ni kwamba Raila Odinga anadaiwa kumsomea Rais William Ruto kwa kuzuia ndoto ya kuchaguliwa katika muungano wa Umoja wa Afrika AU ili kuwa mwenyekiti. Kabla niendelee, kuna mbunge wa eneo bunge wakilishi la Saboti kwa jina Caleb Amisi, na ni mwanachama wa chama cha ODM, amesema hivi katika mtandao wa X, ukipenda Twitter. Naomba nisome kisha baadaye hiyo ndio inaenda kuform the basis katika uchanganuzi wa siku ya leo. Kabla nisome, nashukuru wale ambao mnatazama kanda zile ambazo naziweka katika mtandao huu, barikiwa sana. Na niko na ombi kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ninakuomba tu utupe a like katika kanda hii, na ikiwa hauja subscribe, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando. Naomba tu kwa unyenyekevu ukaweze kubonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp ili tukaweze kufahamisha wengi zaidi. Karibu. Caleb Amisi ni mwanachama wa chama cha ODM na ni mbunge wa eneo bunge wakilishi la Saboti. Anasema hivi yeye mwenyewe, ameandika katika mtandao wa Twitter akisema hivi: so far Raila Odinga has visited 7 Francophone countries: Benin, Togo, Gambia, Ghana, Senegal, Ivory Coast, Nigeria. Ruto walked with Baba around Africa with a bad name. Sikiza hapo. Ruto walked with Baba around Africa with a bad name and was messing up Raila's decades-long democratic credentials on African stage. Now, this looks like a winning candidate looking for votes door to door by yourself is the cornerstone of universal suffrage. Unajua kile ambacho Caleb Amisi anakizungumza anakielewa. Huenda amepokezwa habari kutoka kwa Raila Odinga. Anasema ya kwamba Raila Odinga wakati alikuwa anaandamana na William Ruto ambaye ni rais kufanya kampeni katika mataifa mbalimbali ili kuwaomba wapigie baba ili kumchagua kuwa mwenyekiti katika muungano wa Umoja wa Afrika. Wengi, unajua, kulingana na Caleb Amisi anasema ya kwamba baba anajulikana kama mtu mzuri, lakini vile alikuwa anaonekana na Ruto, kura zake zilikuwa zinaendelea kupotea. Na baba ambaye ni Raila ametembea mataifa mengine 7 kutafuta uungwaji mkono na amepokea ama amepokelewa vizuri. Na sasa vile anasema ndio Kenya ilimpendekeza katika kiti kile ambacho anakitafuta. Lakini Ruto wakati alikuwa anatembea na yeye alikuwa anaharibu kura kulingana na Caleb Amisi, vile nimesoma kile ambacho ameandika katika mtandao wake wa Twitter. Kumaanisha Raila akakasirikia Ruto kwa hilo. Now, I want to put this into perspective. Naomba tu unisikize. Ni kipi kitachangia Raila Odinga kutochaguliwa katika muungano wa Umoja wa Afrika AU kuwa mwenyekiti? Point number 1. Raila ndio ako na ndoto nzuri, lakini Rais William Ruto ambaye ni wa Kenya, ambaye alimpendekeza Raila wakati alikuwa katika taifa lile la Afrika Kusini, alisimama kwa pulpit akasema haiwezekani mataifa ya Afrika zaidi ya 50 kuitwa na watu wengine haswa kuattend mikutano kama US Africa Leaders Summit, Russia Africa Leaders Summit. Halafu hawa ni marais wamekaa wanakabidhiwa 1 minute and a half ili kuongea. Wanaongea nini? Kumaanisha hawakuwa respected. Ndio nataka niweke hiyo kanda kwa kile ambacho Ruto alikisema akiwa Afrika Kusini. Nikirudi nitachanganua zaidi. Tumsikize William Ruto wakati alikuwa Afrika Kusini.
When others want to engage with us, they don't want to deal with the Troika. They want to invite 50 heads of state. So we go to a meeting, just explain to me what kind of outcome you expect where 50 heads of state are sitting. Everybody is asked for speak to 1.5 minutes. You speak to one for 1.5 minutes. What kind of engagement are you going to get? You're going to get nothing, right? The best that you get is photographs.
Hiyo sauti ni ya William Ruto, akaonekana kupinga kuitwa kwa mikutano na watu wengine na marais kutoka sehemu mbalimbali, lakini hawapewi fursa ya kipekee kuzungumza. Wanapewa tu dakika moja na nusu ili kuongea. Wanaongea nini? Ila tu ni kupigwa picha. Akasema hii haiwezekani, akapigiwa makofi. Baada ya mkutano huo wa Afrika kuisha, amekuwa akionekana akiattend ama akihudhuria mikutano ya aina hiyo ambayo alionekana kupinga akiwa Afrika Kusini. Hii itachangia Raila Odinga kutochaguliwa kwa sababu yake, maana hasimami na msimamo ule ambao unastahili. Huenda marais wengi waseme huyu alituambia hivi lakini akabadilika, ametuletea candidate, tutamchagua. Hiyo huenda itachangia Raila Odinga kutochaguliwa katika muungano wa Umoja wa Afrika. Point number 2. Some countries ama mataifa mengine yanaamini kwamba Ruto aliweza kumpendekeza Raila Odinga ili kutuliza joto la kisiasa katika taifa letu la Kenya akienda AU. Shinikizo la kisiasa humu nchini litulie wakati Raila Odinga atatoka kwa siasa za Kenya. Huenda hii itachangia waseme tumeletewa Raila kwa sababu ya siasa na sio kuwatumikia Waafrika katika muungano ule uko chini ya mwavuli wa muungano wa Umoja wa Afrika. Point number 3. Raila Odinga huenda akose kuchaguliwa kwa sababu hakuna muungano tuko nao unaitwa Organization of Islamic Cooperation. Mataifa yale ya Kiislamu ama yanaamini Kiislamu, yes, ni mataifa 26. Na wale Waislamu wameonyesha ishara ya kumuunga mkono yule ambaye alikuwa waziri wa masuala ya nchi za kigeni kutoka taifa lile la Djibouti kwa jina Muhammad Yusufu, Watamuunga mkono na kuchaguliwa kuwa mwenyekiti, lazima uwe na kura 35 ili kuchaguliwa kuwa mwenyekiti katika muungano wa Umoja wa Afrika. Sasa Organization of Islamic Cooperation wame endorse Yusuf Mohamed kutoka taifa lile la Djibouti. Huenda sasa Raila Odinga atakwama kwa sababu kufikia sasa kuna, ingawa tunasema hakuna ukabila, ndio tunakubaliana hakuna ukabila, lakini kuna kitu tunacho. Tuko na Anglophone, yale mataifa ambayo yanaelewa na kuzungumza lugha ya Kiingereza. Hata Raila Odinga ako hapo kwa sababu ana uwezo wa kuzungumza Kiingereza na Kiswahili. Na tuko na mataifa mengine yako under what we call Francophone, yale ambayo yanazungumza Kifaransa. Na tuko na mataifa mengine haswa yale yako under Lusophone, yaani wanazungumza Kireno. Sasa ukiona Ufaransa ama mataifa yale ambayo yanazungumza Kifaransa na Kireno yakiungana pamoja, waungana na Organization of Islamic Cooperation, Djibouti atakuwa anashinda, ama yule candidate anatoka taifa lile la Djibouti atakuwa anashinda mapema sana against Raila Odinga. Na kufikia sasa ndio tuko na mataifa 54, lakini kuna yale ambayo yameondolewa, hayaendi kushiriki katika uchaguzi ambao umeandaliwa mwezi wa pili mwaka ujao, yakiwemo Niger, Burkina Faso, Mali, Gabon, Guinea. Hayo hayaendi kushiriki. Hata niliona yule ambaye anasimamia taifa lile la Burkina Faso, Ibrahim Traore, akisema hawaamini mambo ya Kenya sana. Lakini je, kulingana na wewe, ndoto ya Raila Odinga itatimia kweli? Tutuandikia kwa comment section. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu, na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili usikose kupata kanda mpya pindi tunapoiweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Niko na ombi moja, ukaweze kutupea a like na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Ladies and gentlemen, be blessed by our Supreme Being Allah Sallallahu Let's meet in the next video. Bye bye for now.